Alhamisi ya Mei 10, 2018 ni moja kati ya siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki na wapenda soka wa Bongo, hususan mashabiki wa klabu ya Simba ambao walikuwa wanatolea macho mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Mvuto wa mchezo wa Prisons dhidi ya Yanga kuwa na mvuto kwa mashabiki wa Simba kunatokana kuwa na gemu hiyo, kama Yanga akitoa sare au kupoteza, basi Simba atakuwa bingwa wa VPL moja kwa moja akiwa amesalia na michezo mitatu mkononi, kwani Simba anahitaji pointi moja tu ili awe bingwa wa VPL. Gemu ya leo Tanzania Prisons imeivua ubingwa rasmi Yanga kwa kuifunga jumla ya magoli 2-0. Magoli ya Tanzania Prisons yakifungwa na Eliud Mpepo kwa mkwaju wa penalty dakika ya 58 na Salum Bosco dakika ya 85. Yanga sasa wamesaliwa na michezo mitano na ana pointi 48, hivyo hata akishinda game zake zote tano hawezi kufikia pointi 65 za Simba alizonazo sasa, kwani atakuwa na pointi 63 na hakuna klabu yoyote inayoweza kuzifikia pointi za Simba hadi sasa. Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kiu ya muda mrefu hatimaye wanatwaa taji lao la kwanza la VPL baada ya miaka 6. Mara ya mwisho Simba kutoa ubingwa wa VPL ilikuwa ni msimu 2011-12. Toka hapo Simba hajawahi kutoa ubingwa wa VPL. Hivyo Simba leo wanatoa taji hilo wakiwa wanaangalia game kwenye TV kama ilivyokuwa kwa Man City walivyotoa ubingwa wa EPL msimu 2017-18 wakiwa wanaangalia game ya Man United katika TV, ambao Man United ndio ilikuwa wanawafuatia kwa karibu. Kama wasingepoteza ile game basi ushindani bado ungekuwepo. Baada ya ushindi huo, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: sifa ziende kwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rahma, muumba mbingu na ardhi. Niseme nini zaidi ya hapo? We are haki imechelewa, ila Mungu huyu ni wetu sote. Hayo ni maneno ya afisa habari wa Simba baada ya ubingwa wa kwanza baada ya miaka 6 wa Simba. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Millard Ayo underscore ni kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo.